Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Tunayo tafakari leo ambayo Bwana ametupa, nami nakusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tafakari yetu inatoka katika kitabu kile cha Isaya 62 mstari ule wa kwanza, ambaye Biblia inasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Haya ni maneno ya Bwana kuhusu taifa lake, watoto wake. Anasema kwa Sayuni hatanyamaza, na pia kwa ajili ya Yerusalemu hatatulia. Mimi ni binti Sayuni na moyo wangu ni mji wa Yerusalemu, ni makao yake Bwana. Kwa hiyo wakati moyo wangu hauko sawa na wakati mimi siko sawa, ndipo Bwana huwa hanyamazi na wala hatulii hadi atakapokuwa yamekuwa vizuri. Kwa hiyo tunaona ni namna gani ambavyo maneno haya yanazungumza habari yangu na habari yako kwa sasa ama kwa leo. Tukilichukua andiko hili na kuliweka katika wakati wa sasa, tunaona ya kwamba kuna mahali ambapo hali fulani ikiwa na mimi, Bwana huwa hanyamazi, lazima anasema. Sisi ni mashahidi. Tunapokuwa ndani ya kanisa, mara nyingi huwa nasema na nilieleze kwa namna hiyo. Mara nyingi huwa nasema ukitaka kujua hali ya kanisa, sikiliza mahubiri. Kama hilo kanisa lina Mungu, sio yale ya kutengeneza. Kama kanisa ni la Mungu, yani limesimama vizuri, linatembea katika misingi ya kimungu na kadhalika. Ukitaka kujua hali ya kanisa kwa wakati fulani, kwa wakati huo, mwendo wa kanisa, yani kuyajua majira, mtembeo wa kanisa kulingana na majira, sikiliza mahubiri, kama yule mtumishi yuko na Mungu. Kama kuna kitu kimekaa vibaya kwenye kanisa, ndio hapo sasa anasema kwa binti Sayuni sitanyamaza, na kwa Yerusalemu sitatulia. Kanisa linapokuwa limeanza kukaa vibaya, kuna mambo yanayofanyika hapo na yameonekanika kwamba hakuna anayejali. Yuko anayejali, mwenye kanisa lake anajali. Na kwa muumini linapotokea tatizo, kuna mtu amekaa yuko vibaya, anateseka, ama yuko kwenye dhambi, ama na hivi ameingiliwa na hiki, ameshambuliwa na adui na kadhalika. Pia Bwana ana neno kwa ajili ya binti Sayuni, kwa ajili ya binti Sayuni amesema hata nyamaza. Kwa hiyo kanisa linapokuwa limeharibikiwa, anasema hawezi kutulia. Kwa hiyo sasa utaujua mwenendo wa kanisa kupitia mahubiri, kwa sababu Bwana atakapokuwa anaachilia neno, atakuwa anaachilia neno. Kwa mfano kama kuna uharibifu, utaona kila neno linalopita, nendeni mkaalike mhubiri atoke Marekani aje, hata kama alikuwa amejipangaje, akifika hapo ujumbe utabadilishwa. Mara nyingi tumekuwa tukisikia mtu anasema, mtumishi wa Mungu anasema, nilikuwa nimepanga kufundisha hiki, lakini nimefika nimeona Bwana amenipa hiki. Ni kwa nini? Anasema hatatulia na hata nyamaza. Kwa hiyo yeye ili aweze kufanya kitu kile ambacho kitasababisha kanisa lake likae vizuri, watoto wake wakae vizuri, ambaye ndio binti Sayuni, Yerusalemu yake ikae vizuri, ambaye ndio kanisa, basi atatumia mtu, atamleta hata mtu kutoka mbali, atakuja na ujumbe. Hiyo yote ni kwamba Mungu amesema nini? Hatatulia, hata nyamaza. Sasa haya ni maneno ambayo Bwana anayasema kwetu leo sisi kama kanisa. Yamkini umekuwa kwenye kanisa ambalo nasikia dhambi inatajwa sana, basi jua mwendo wa kanisa hapo ni utakaso, linatakaswa, linasafishwa. Kuna mtu labda amejichafua, na hii tunapata kile ambacho kilifanyika kwa taifa la Israeli wakati ule wa Joshua na Akani. Walienda kupigana tena, wakaangalia wakasema kwamba hawa watu wa Ai wenyewe wachache, mji wenyewe ndio hivyo, sisi ambaye tunaopiganiwa na Mungu Hivi kweli tutashindwa kuwapiga wale mpaka tuchukue jeshi kubwa namna hii? Tuwaacheni watu wengine Bwana wakatulie, wacheni jeshi lingine huko, si tutaenda wachache. Wao walitazama kwa sababu walikuwa wanajua Mungu yuko na wao. Lakini mtembeo wa kanisa wa wakati huo, Mungu alikuwa amewaacha kwa sababu kuna dhambi ilikuwa imefanyika. Sasa tutajuaje dhambi imefanyika? Leo kila mtu anasema hawana macho ya rohoni, wewe na macho ya rohoni, wewe macho. Kuna macho ya rohoni ya aina nyingi. Kuna macho ya rohoni inayokaa kwenye moyo ambaye Bwana anakupa, una sense. Sensa inakaa ndani ya moyo. Lakini kuna macho ya rohoni yanawekwa kwenye macho ya damu na nyama. Ukimtazama mtu, wewe utaiona ile dhambi ndani ya mtu. Lakini bado kuna macho ya rohoni yanakaa. Yaani kuna namna nyingi ambayo Mungu anafanya. Ila sisi ndio tumetaka kumfungia Mungu kwenye box la kitu fulani basi, kwamba Mungu anasema hivi, Mungu anaonekana hivi, Mungu hatuwezi, we cannot limit God. Mungu mpaka sasa hatujamjua bado. Tuna maneno mawili tu, alisema nini? Hatatulia kwa Sayuni na hatanyamaza kwa Yerusalemu. Hapa pana kanisa kama mtu na pana kanisa kama kanisa, kusanyiko. Yerusalemu ni kusanyiko, alafu Sayuni ni mtu, binti Sayuni, kanisa kama mtu, kanisa kama kusanyiko, kanisa kama mtu. Mungu anashuka, Bwana Yesu anashuka Yerusalemu kwa kanisa kama kanisa kusanyiko. Anashuka, anatembea, lakini pia anashuka kwa binti Sayuni kama mtu. Sasa tunajifunza kujua mwendo wa mtu na mwendo wa kanisa kulingana na ujumbe Bwana anaosema kwa ajili yangu. Anaposema na mimi anasema nini? Anaposema kwenye madhabahu anasema nini? So tusisikilize tu ujumbe unaotoka kwenye madhabahu kuona kwamba umekufurahisha wewe, sijui fulani leo amepatikana. Hey, umesikia mahubiri ya leo? Huo ndio mtembeo wa kanisa ilivyokuwa katika taifa la Israeli. Mungu akawaacha na wao hawakujua, hata Joshua hakujua. Sasa leo mwapigia watu kelele kwamba mtumishi huyu hana macho ya kiroho. Mbona Joshua hakuona? Na alikuwa ni mnadhiri wa Bwana. Mbona hakuona? Na alikuwa ni mnadhiri wa Bwana. Kwani alikuwa ametenda dhambi yeye? Hapana. Mungu ana njia nyingi za kufanya na kusema, na kuna wakati ananyamaza. Ananyamaza ili aweze kufanya kitu na kufanya kanisa liwe na hofu. Kwa hiyo sio kila kitu tu atakuwa anasema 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 anasema. Jamani, tukimjua Mungu katika mwelekeo wa utendaji wake, we will be patient in everything. Kanisa limeshindwa kuwa na utulivu na kumngojea Bwana na subira. Saburi haipo kwa sababu tulishafundishwa kukimbizana. Mungu lazima aseme hivi, Mungu lazima aseme hivi. Kuna wakati ananyamaza tu, na kunyamaza haina maana kwamba ni dalili mbaya pia. Maji ya mtungini yakiwa yametulia ndio yanafaa kuchotwa, kwa sababu uchafu wote haupo, umeenda chini. Kwa hiyo unachota pale, unakunywa maji masafi yametulia. Na maji mahali pakiwa pametulia, pana kina kirefu hapo. Kwa hiyo kumtazamo wa kibinadamu wa kiakili sio mtazamo wa Mungu. Ndio akasema katika Isaya 55 mstari wa 8 kwamba jamani, mawazo yangu mimi sio yenu, mawazo yenu sio yangu kabisa. Alafu mbaya zaidi, njia zangu sio zenu, hamwezi kuzijua, lazima mupande kwenye anga yangu. Sasa leo tunatafakari hii, tunataka tutafakari tunaposikia neno la Mungu, tunaposikia ujumbe wa Mungu, tunaposikia Mungu anasema moja kwa moja kwenye moyo wangu naenda mawazo gani? Tambua mtembeo wako wewe, tambua mtembeo wa kanisa kama kusanyiko, kwamba kama neno linatoka ni la kutia moyo, kipindi cha unaona tu, yani unaona kama wingu. Kwa mfano mimi sasa hivi neno ambalo naona Bwana anatoa tangu Januari imeanza limepokelewa na neno ambalo alisema kabla ya Januari. Maanake alisema ni nini anaenda kufanya. Sasa mtembeo sasa umekuwa ni yale maneno anaendelea kuongea, ni namna gani iwe ndipo yeye afanye. Kwa hiyo unakuta kama vile anatoa mausia, anatoa ushauri, anafundisha iwe hivi, ukae hivi, ufanye hivi, ili ndio lile analotaka kulifanya liweze kufanyika. Kwa hiyo huo ni mtembeo. Kwa hiyo tujifunze katika hilo.
Na kwamba ana vitu akisema hivyo kwamba sitanyamaza wala sitatulia. Kuna vitu anavyotaka kufanya huwa vimefichwa machoni petu. Kwa hiyo tunapoona Akani alifanya makosa, Mungu akanyamaza kimya, wakaenda vitani na Akani akiwa yuko tu anaangalia angalia, lakini matokeo yake wakapigwa. Ni mara ngapi tumepigwa ndani ya kanisa kwa sababu kulikuwa na Akani? Kuna wakati ambapo ulikuwa ndani ya kanisa Mungu anasema, yani kila ukikaa hivi anasema dhambi, ukikaa hivi anasema dhambi. Nikasema Bwana, kitu gani hiki? Yani kila mtumishi anayesimama anagonga hapo hapo. Kila huyu anayesimama anagonga hapo hapo. Kumbe kuna watu walikuwa wameishi katika dhambi hizo mpaka siku Mungu akaja akawafunua na wakaondolewa kanisani, kwa sababu ilikuwa imeshakithiri kabisa na uharibifu ulikuwa ushafanyika. Sasa Mungu ana jinsi yake ya kuweza kufanya. Leo tuelewe, kwa Akani ilikithiri kwa sababu na kupigwa wamepigwa, aibu imepatikana na wao walijiamini. Ndio ya Joshua anamlilia Mungu, imekuwaje Mungu mpaka tumepigwa? Haujamlilia Mungu wewe hata siku moja kwamba imekuwaje Bwana, mbona hili linatokea? Haujawahi kuomba maombi ya namna hiyo. Joshua aliomba pia, la Mungu akasema naye nini? Akamwambia Israel, mimi siwezi kwenda na nyinyi kwa sababu Israel wametenda dhambi. Sasa Israel kutenda dhambi, je, ni wote? Nani sasa amefanya dhambi? Asema mtafuteni mtampata. Haya, kumtafuta ndo wanakuja wanakutana, kuna mtu mmoja anaitwa Akani. Only one person akasababisha taifa lipigwe. Sasa wewe uko na nani? Kikanisa inawezekana kuna tatizo linatembea ndani ya kanisa, kuna kushindwa, kazi inakuwa ngumu, mchungaji anakata tamaa. Na situtafute basi Akani ni nani? Tafuta Mungu anasema nini kwenye madhabahu. Hata wewe mchungaji unaweza ukalijua kanisa lilivyo. Tafuta Mungu anasema nini, ujumbe gani Mungu anakupa. Ujumbe anaokupa ndio sura ya kanisa. Mungu hawezi kusema na wewe kitu ambacho hakipo. Anasema kile ambacho kipo, kama hakipo kiko njiani kinakuja. Kwa hiyo anatembeza maonyo. Kama kishafanyika makaripio, kama kinafanyika makemeo, kama hakipo mafundisho. Kwa hiyo katika yote hayo kuna mahali anakuwa anazungumza. Sasa anapokuwa na mambo yake anataka kufanya, mimi natamani tuweze kulitafakari neno hili ili tuweze kufikia pale mahali ambapo Bwana atakwenda kuachilia kile ambacho alikusudia kuachilia kwa ajili yetu. Naona Januari nzima hii Bwana bado anasema na sisi kuhusiana na yale anayotaka kufanya, kwa sababu hapa anasema hata nyamaza na hata tulia. Anasema mstari wa pili, na mataifa wataiona haki yako na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Haujasikia hii? Ngoja nirudie unisikie vizuri. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Unajua maana yake ni nini? Baada ya yote haya, hata nyamaza, hata tulia, na wewe ukaelewa kwamba hapa kuna tatizo, kwa hiyo mkatengeneza, na wewe ukaelewa kwamba Bwana anataka kufanya hivi, na nyinyi mkajiandaa. Ndiposa sasa Bwana atafanya yale aliyokusudia kuyafanya, na atakapoyafanya yeye ndiyo atabadilisha jina. Atabadilisha jina lako kama binti Sayuni, atabadilisha jina la kanisa kama Yerusalemu, na atapatia watu jina lako kwamba we ni nani kutoka kwenye kinywa chake. Sikiliza, hujanielewa bado. We usitafute watu wakujue. Tafuta mtembeo wa wakati huo ni nini. Using'ang'ane watu wa kuheshimu. Wewe achana na watu. Watu wakikuchukia watakuchukia. Yesu watu walimchukia, watu walimsema, watu walifanya nini, lakini alitembea na mtembeo wa wakati huo kwamba alikuwa yuko anafanya nini. Siku ilipofika ya utukufu wake kuonekana, kila mtu aliuona utukufu wake Bwana. Wakafanya, oh jamani, watu wasije wakasema hivi na hivi na hivi na hivi kwamba hey. Kwa hiyo sasa watu wale wanafunzi wake wanaweza wakamchukua wakawa wamemuiba, kumbe wao hawajui ameshafufuka. Mungu ikifika wakati wa kudhihirisha, ili mradi kile ambacho kilichokuwa kimekusudiwa kufanyika kimefanyika. Ndio maana Bwana ametupa leo kutafakari hili ya kwamba angalia system yako, we unaona nini?
Unapoota ndoto zako unaota nini? Unapoona maono yako unaona nini? Unapomsikia Mungu akisema anasema nini? Unapokuwa kanisani mahubiri yakihubiriwa yanasema nini kwenye moyo wako? Yanagongaje kwenye moyo wako? Hiyo ndiyo hali ulionayo sasa. Na sasa Mungu anataka kufanya kitu. Sasa ukiangalia hali yako ukaona kwamba haiko sawa, unaingia kwenye kutengeneza ili Mungu aweze kufanya, mataifa yaweze kujua kwamba hakika kuna Mungu huwa anafanya, amefanya kwa fulani. Na ndipo yeye atatoa jina lako, yeye ndio atatoa jina lako uitwe nani. Atawapa watu jina lako tena kutoka kwenye kinywa chake kwamba wewe ni nani. Wacha watu wasikuite majina Bwana, wacha Mungu akuite jina. Bahati Bukuku aliimba akasema, ukiinuliwa na wanadamu kuna siku watakushusha, lakini Bwana akikupa jina jipya likaandikwa kwenye paji la uso wako litabakia na kudumu milele. Tutafakari basi, kama binti Sayuni tafakari, na kama Yerusalemu tutafakari. Mtumishi wa Mungu, mahali popote ulipo unayesikia ujumbe huu, tafakari kuhusu kanisa unaloliongoza. Mungu anasema nini sasa hivi? Tuko kwenye mwezi wa Januari, tumebakiza siku chache tumalize. Nataka mwezi huu wa Januari Bwana kile ambacho amekusudia, matengenezo na nini na nini, yote yaweze kukaa sawa, ili Bwana aweze kuingia kwenye hatua nyingine. Tuna mtembeo wa kipekee katika majira huu wa 2026 ambaye Bwana alituahidi, na natamani wewe uwe mmoja wapo, ili abadilishe jina lako, aliite jina lako kwa kinywa chake. Akiweka jina lako, akiweka neno kwa mtu kuhusu wewe, yule mtu hawezi kuacha kusema. Watakuja kusema hata wale wasiokujua watakutangaza kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Wale wanaokuzunguka wote wanaweza wakasema wewe hufai, wote wanaweza wakakukataa, lakini Mungu atainua mawe. Si alisema Yesu, mngekataa kunisifu, mbona tainua mawe? Bwana Baba atainua mawe, yeye atanisifu. Kwa hiyo yako mawe yamekaa mahali, yalikuwa yanasubiri tu yaone, yasikie, Bwana aweke jina kwao. Watainuka kutoka nchi za mbali, kutoka mataifa ya mbali, kutoka huko na huko duniani, watasema habari zako. Lakini mtembeo wa Mungu ni upi kwako sasa, ili tuweze kutengeneza na kuweka mazingira sawa? Hii ndio tafakari yetu ya leo, na Bwana atubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu tusaidie tuweze kufikia hayo hatima ambayo Bwana umetukusudia. Kwa jina lako Kristo nimeomba na kushukuru, amen.